Inavyoenda. Hayo hapo ni makuu ya Mungu. Hayo hapo ni makuu ya Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu wetu ni mwema sana, na unaona kabisa jua linakwenda kuzama, na ilikuwa ni mchana, lakini tunaona inakuwa tena kama usiku, jua linakwenda kuingiliana. Ndugu msikilizaji, tambua hayo hapo ni makuu ya Mungu. Hayo hapo ni makuu ya Mungu kama unavyokwenda kuona, yaani ni taharuki kubwa sana, jua limekwenda kuzama. Unaona ni mkuu, ni makuu ya Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu ni mwema sana. Tulikuwa mchana, lakini tunaona jua linakwenda kuzama. Hata nikuambie ndugu msikilizaji, Mungu wetu ni mwema sana na ukuu wa Mungu ni wa ajabu sana. Hakika Mungu ni mkubwa sana. Mungu wetu anatenda ishara kubwa sana. Ni vyema kumtegemea Mungu, maana yeye ndiyo kila kitu. Kama unavyokwenda kuona hata kamera inashindwa kuweza kukamata. Hivyo basi, ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba ni ukuu wa Mungu. Hapo jua linakwenda kuzama. Hakika Mungu wetu ni wa ajabu sana. Inachukua dakika 3 tu na sekonde 53 kama ulivyokwenda kusikiliza nilivyokwenda kukuambia. Kwa hiyo hayo hapo ni makuu na maajabu ya Mungu. Ndugu msikilizaji, ninakwambia kwamba Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni mkubwa sana kama unavyokwenda kuona. Naam, ndugu msikilizaji, ni vyema kumtegemea Mungu na kuendelea kujua kwamba Mungu anatenda ishara kubwa sana. Hata nikuambie ya kwamba wana wa Israeli walikwenda kuikaa katika utumwani pale Misri miaka 400 na zaidi, lakini Mungu alikwenda kutenda ishara kubwa, alikwenda kumtuma Musa ili aende kuwakomboa. Kadri unavyokwenda kuona sasa, ndugu msikilizaji, huyo hapo ni ukuu wa Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni mkubwa sana. Nimekwenda kuvalia miwani kwa ajili ya kuweza kuona tukio hili. Kama unavyokwenda kuona kabisa, tulikuwa mchana lakini tumekuwa ni usiku. Ndugu msikilizaji, hakika Mungu ni wa ajabu sana. Kama unavyokwenda kuona jua linakwenda kudumbukia, jua linakwenda kudumbukia, unavyokwenda kuona jua linakwenda kudumbukia. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Kama unavyokwenda kuona jua, hii hapa ni kamera. Unaona kote huku ni giza, giza limekuwa kubwa, giza ni kubwa. Hapa niko maeneo ya nyumbani. Hata nikuambie ndugu msikilizaji, Mungu wetu ni wa ajabu sana, ukuu wa Mungu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu unapata chochote kile. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hata nikuambie ndugu msikilizaji, siku ya leo ni siku tofauti, tabaki kuwa historia. Inatokea miaka 800, lakini sasa hivi imetokea baada ya miaka 100. Kwa hiyo Mungu wetu ni mkubwa sana. Kama unavyokwenda kuona jua linakwenda kudumbukia, jua linakwenda kudumbukia, jua linakwenda kudumbukia. Ni ishara na maajabu ya Mungu, ni ishara na maajabu ya Mungu kama unavyokwenda kuona, ni ishara na maajabu ya Mungu. Ndugu msikilizaji, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, anatenda ishara. Jua linakuja tena, jua linakuja tena, ni ukuu wa Mungu, ni maajabu ya Mungu. Jua linakuja tena, ndugu msikilizaji, kama unavyokwenda kuona linakwenda tena kuwaka vya kutosha sana na kuleta kabisa mwanga mkubwa. Hayo hapo ni makuu na maajabu ya Mungu. Tunakwenda kufanya kazi ya Mungu si bure, ni kwa ajili ya kuona kwamba Mungu wetu ni mwema sana. Naam, ndugu msikilizaji, kama unavyokwenda kuona, tunakwenda kukuambia kwamba Mungu wetu ni wa ajabu sana. Unavyokwenda kuona ndugu msikilizaji, unapokwenda kumtegemea Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ndio kila kitu. Unaona tena jua linakwenda tena kuonekana kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo Mungu ana maajabu makubwa sana. Ni vyema kumtegemea Mungu, ni vyema kumlilia Mungu kila wakati, maana Mungu wetu ni mwaminifu sana na ukuu ni mkubwa sana. Ndugu msikilizaji, hakika hakuna kinachomshinda Mungu. Ukimtegemea Mungu, yoyote ambayo unayohitaji utaweza kufanikisha. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu. Unavyokwenda kutizama tena, jua limekuja kwa kasi sana ndugu msikilizaji. Hata nikuonyeshe kamera. Mungu ni Mungu. Unaona gizani jua linavyokuja kwa kasi kubwa sana. Hapa niko nyuma ya kamera ndugu msikilizaji. Kwa hiyo jua linakuja kwa kasi kubwa sana tena jua. Unapoona maeneo kama nilivyokwenda kuonesha awali, kulikuwa ni giza hapa kote, lakini kunakuwa sasa kunakuwa vizuri. Giza imekwenda kutoweka, kumekuwa ni mwanga, kumekuwa ni nuru kubwa sana. Haya, Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Kama ulivyokwenda kuona sasa, jua linakuja kwa kasi, linakuja kwa kasi, limekuwa limejigawa. Hayo ni maajabu na makuu ya Mungu. Kama unavyokwenda kuona, Mungu wetu ni wa ajabu sana. Tunakwenda kuzumu, tunakwenda kuzumu. Hakika Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Kama unavyokwenda kuona jua linavyokwenda linavyokuwa likijigawajigawa juu angani, ni kwa ajili ya makuu na maajabu ya Mungu, ni maajabu na makuu ya Mungu.
Mungu ni wa ajabu sana ndugu msikilizaji, na imechukua tu dakika 3 na sekonde 50 kama unavyokwenda kuona ni ukuu wa Mungu. Hivyo basi ndugu msikilizaji, nataka nikuambie ya kwamba Mungu ndio kila kitu. Ukimtegemea Mungu, chochote ambacho unachokihitaji kinapatikana. Ni wewe tu kumhitaji Mungu na kuwa pamoja na Mungu. Naam. Basi nakushukuru sana wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuendelea kunifuatilia. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu tu. Na ukuu wa Mungu ni wa ajabu na nguvu za Mungu ni za ajabu. Tumekwenda kuona maajabu ya Mungu, tumekwenda kuona ukuu wa Mungu. Kweli Mungu anatenda ishara kubwa sana. Tunaendelea kumtegemea Mungu kila wakati, tukijua ya kwamba Mungu anaendelea kusema na walio wake. Tulikwenda kutizama angani, lakini tumekwenda kuvalia miwani. Hivyo basi wewe ambao ulikwenda kuvalia miwani sio vibaya, lakini kutizama bila kuvalia miwani hapo utakwenda kupata matatizo ya macho. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu tu. Na ukuu wa Mungu siku zote ni wa ajabu. Kama unavyokwenda kuona jua limekwenda kuzama kwa muda wa dakika 3 na sekunde 53. Kwa hiyo hayo hapo ni makuu na maajabu ya Mungu. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Niite mwinjilisti Upendo Kiza, mtangazaji Upendo, hujakosea ndugu msikilizaji. Kwa nataka nikwambie ya kwamba Mungu ni mkubwa sana, Mungu ni wa ajabu sana, Mungu ni wa milele. Na kupasha ni kukwambia kwamba shikamana na Mungu, endelea kumhitaji Mungu, endelea kusema na Mungu ili kile ambacho Mungu anachoendelea kusema na wewe kiendelee kuonekana. Usiache kupaza injili ya Mungu. Hata nikwambie siku ya mwisho utakwenda kulipwa. Siku ya mtu utakwenda kulipwa. Kama unavyokwenda kuona, ingekuwa sasa Mungu anakwenda kuonekana siku ya leo, anakwenda kuonekana siku ya leo, ingelikuwa aje kwako ndugu msikilizaji? Hacha nikwambie, hachana na dhambi. Dhambi ni mbaya. Mungu anakataa dhambi. Mungu hapendi dhambi. Dhambi itakufanya wewe uweze kuacha urafiki na Mungu. Mungu anataka kila mmoja apate kuwa sawa sawa. Kwa hiyo nachokuomba ni kwamba umtegemee Mungu ili Mungu apate kusema nawe. Basi nasema asante sana wewe ambaye uliotenga muda wako kunifuatilia. Niite mwinjilisti Upendo Kiza, lakini pia niite mtangazaji Upendo Kiza. Hujakosea na Mungu akubariki. Amina. Unaona taharuki za watu, fujo ni nyingi sana, kelele nyingi sana, kuona namna gani jua ilivyokwenda kuondoka kwa muda. Kelele ni nyingi sana kama unavyokwenda kuona hapa. Ninakwenda kuzoom kamera, jua linakuja tena kwa muda, linakuja tena kwa muda. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo, ni makuu na maajabu ya Mungu. Ulikwenda kuona giza, lakini inakuwa ni nuru kama unavyokwenda kuona hapa, ndugu msikilizaji, ndiyo makuu na maajabu ya Mungu. Nataka nikwambia kwamba Mungu ndio kila kitu. Mungu yeye ndiye ambaye anayetenda kila kitu. Amina.